Mafanikio makubwa ambayo Young Africans wameyapata katika kipindi chote ambacho wameweza kuwepo kwenye anga hili la kimichezo, of course ni siku ya jana ambapo wameweza kutinga nusu fainali yao ya kwanza tangu timu hii iundwe miaka hiyo ya 1935 na Edo Kumwembe wa Wasafi FM, huyu mchambuzi mkongwe mwananchi pale ameweza kulikubali hili. Well done wananchi, anasema haya ni mafanikio makubwa zaidi katika michuano ya kafu katika klabu hii tangu ilipoanzishwa mwaka 1935. Enjoy it, akiweza kuzungumza kwenye ukurasa wake wa Instagram. Huyu ni Edo Kumwembe, mchambuzi wa soka, na of course ni first ever semi final ya Total Energy iko hivyo, na watakutana na wababe kutoka pale nchini South Africa ambao hawa ni Marumo Gallants bwana, hawa ni vibonde pale kwenye ligi yao, so wabaya, sio wazuri sana. Kwa hivyo Young Africans bana, mimi nasema kwamba huenda wakatimba kwenye fainali yao ya kwanza tangu iundwe mwaka 1935. Sasa ipo hivyo. Sasa tuwatazame hawa jamaa kwenye table pale ya South Africa, wenyewe wako nafasi ya 14, wana pointi 28 kwenye michezo 27, wastani wa kukusanya pointi moja kwa michezo 27, huku akipata pointi moja ya ziada, pointi 28 michezo 27, na of course wameshinda mitano pekee, 15 wamedraw na wamekula kichapo mara 9, wamefunga magoli 25, wamefungwa 28. Wanafungika tu kwa sababu wanadaiwa goli 3 na 14 kati ya 16. Unaweza kuona namna gani ambavyo hawa ni wepesi sana kwa Young Africans. Yeah, na kitu ambacho kifahamu pia hawa jamaa bwana, wako vizuri kwa kiasi fulani, wako vizuri kwa kiasi fulani. Waliishinda ligi ya South Africa mwaka 2020 21 msimu ule wa jana, lakini run up mwaka jana waliweza kuishia hapo kwenye nafasi ya pili. Hawa ni wababe Marumo Gallants ambao kutoka pale South Africa watakutana. Hii itakuwa ni tarehe 10 and then marudio, na nafikiri itakuwa ni of course imethibitishwa kabisa, hii itakuwa ni tarehe 17, na of course watacheza ASEC Mimosas na wataumana pale na USM Alger, na USM Alger hawa waliwanyuka FAR Rabat. FAR Rabat watu wengi sana walikuwa wakiwazungumzia hawa FAR Rabat, lakini waliweza kula kichapo cha goli 3-2. Nani kama Fiston Mayele? Na of course huenda msimu huu ukawa mzuri sana kwao, ndiye ambaye amewapitisha Young Africans, yes, baada ya kuweza kufunga magoli mawili pale pale nyumbani kwa Rivers United. Sasa Fiston Mayele mnyama kabisa hivi sasa yuko pale kileleni kwenye CAF Confederation Cup top scorer, yuko pale na ana magoli yake 5, na Akwa Paul Akwa kutoka USM Alger, I mean, yeah, Rivers United bana. Paul Akwa anafuatia akiwa na goli zake ngapi hapo? Yuko na goli zake 4. Kutoka FAR Rabat Dine yuko nafasi ya ngapi? Nafasi ya 3. Lakini mwingine ambaye yuko nafasi ya 4 ni kutoka Belouizdad, huyo anafahamika kwa jina la Khalid. Yes, yuko nafasi ya 3. Sasa ukiwatazama hawa wote washatolewa kwa sababu Paul Akwa amekula chuma hicho, and then Dean amekula chuma hicho, lakini Paul Akwa, I mean Khalid naye pia kala chuma. Tutazame nafasi ya ngapi hapa? Nafasi ya 3 pia yuko Walupopo, anafahamika kwa jina la Malanga Haso Mwaku Walupopo kutoka pale nchini Kongo. Lakini pia tumtazame mwingine hapa, nafasi inafuata yuko Pyramid Mustafa Fathi ambaye yuko kwa mkopo pale Pyramids, yeye ana magoli 3 pia, nafasi ya 3. Sasa tukienda mpaka 7 sasa ni Zidanine Beleida hii kutoka USM Alger. Sawa, huyu ndio ana nafasi pekee, ana magoli Ana magoli 3 pia. Sawa, huyu pekee ndiye ana nafasi kwa sababu timu yake bado ipo kwenye michuano hii. Sawa, sasa ukitazama hapo bado Fiston Mayele ana nafasi kubwa ya kuweza kuchukua hichi kiatu bana, kwa mara ya kwanza kuja kukileta hapa nyumbani Tanzania. The new milestone kwa Young Africans hivi sasa ni kuelekea final, road to the final, na of course njia iko bright kama ambavyo ninaitazama mimi na kama ambavyo nimekupa takwimu za Marumo Gallants na vitu kama hivyo. Vipi, imekuwaje Tanzania tutakwenda kwenye rekodi hii kwa mara ya kwanza? Of course watakutana na wababe kati ya ASEC Mimosas na USM Alger. Kibarua kitakuwa kizito, si mchezo pale nchini Afrika Kusini na hapa nyumbani Tanzania. Ni lini? Tarehe 10 majira saa 1 usiku, kama ambavyo nimekufahamisha, kitaumana kweli kweli bwana. Yeah, subscribe for more information about sports only na mambo mengine kibao kutoka hapa nyumbani Tanzania. Usikose tizama video zetu. Yeah, ipo hivyo.